Lakini wewe uliyepata kibali na nafasi kama mimi nilivyopata kibali, tumshukuru Mungu sana.
Amina.
Nipende kuomba kwanza radhi kwa sababu nilikuwa nimesema wiki hii ningekuwa hapa siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, lakini iliingia changamoto, tulipata msiba nikashindwa kuja. Na leo ndio nimepata kibali kwa ajili ya kuja. Kwa hiyo wale watu ambao niliwaambia kwamba nitakuwepo na sikuwepo, jamani, naomba mniwie radhi, ni changamoto ilipita, ndio maana hamkuweza kuniona hapa.
Amina.
Basi naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya sabato ya leo. Ni asante Bwana, naomba unitumie kama chombo chako. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya hao wote walioingia katika ibada. Naomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wa kweli, ukatusaidie na kututia nguvu, na neno lako likawe mbegu ndani yetu, likaendelee kukua na kuongezeka, na wote tuseme haleluya, amen. Neno la leo nitatembea katika mtunga Zaburi, na tutakwenda kuangalia Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Msomaji tafadhali, mwenye Biblia afungue, asiye na Biblia ataandika katika moyo wake, maana havitabanduka. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Amina.
Mstari wa tatu. Naye atakuwa
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu, maana leo nilikuwa nasema nitasema nini? Bwana kaseme na watu wako. Nashukuru Mungu. Hii Zaburi ya kwanza tuliyosoma, mtunga Zaburi aliona kwamba hii Zaburi maana yake ni kwa wale watesi na watabishaji. Na ndio maana inasema tusikae kwenye baraza la wenye mzaha. Ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 13 inasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii Zaburi ya kwanza ya mtunga Zaburi ni watu wanaokaa baraza. Hilo baraza linalokaa ni kwa ajili ya kukuangusha tu, sio baraza la kukuinua. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anatuasa tuangalie katika baraza tunalokaa. Je, tunakaa katika baraza la kujenga au tunakaa katika mabaraza ya kuangusha watu? Even iwe kwenye biashara, iwe katika nyumba, iwe katika huduma. Watu wakishaona umeinuka, wanainuka baraza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hili baraza litakalokaa halitaongea mazuri, litaongea mabaya kwako tu. Hakuna baraza la mzaha lolote katika maisha ya mtu linakaa kwa mazuri. Baraza lolote la mzaha linakaa kwa ajili ya kuangusha watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ashukuriwe Mungu aliweka pia makuhani hawa ambao pia wana macho. Tukija hapa katika mabaraza ya mizaha huwa wataondoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo sasa, hata ukiangalia huko mbele, kwanza namshukuru Mungu sana kwa kiwango kikubwa. Kuna bwana mmoja alifanikiwa akafanya huduma yake. Baada ya kufanya huduma yake, ile huduma ilichanika sana, ikaongezeka sana, ikaongezeka sana. Sasa badala ya kujishusha kwa Mungu akajiinua. Alivyojiinua, kwamba ukienda kwenye kitabu cha Yona, mtu ameinuliwa siku moja tu, mtango umeota, matokeo yake kwa siku nyingine ya kwanza mtango ukashuka. Ndio maana mtango ukaharibika. Ndio maana neno la Mungu linasema Bwana hutajirisha na Bwana hufukarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu unakuta ni maskini kwa siku moja, na kwa siku moja unainuliwa unakuwa tajiri.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Samueli wa pili mstari wa 7, Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha.
Amina.
Hivyo ni kama umepata kuinuliwa, wainue na watu ili Mungu aendelee kukuongezea.
Amen.
Lakini sasa inatokea mtu amefanikiwa, ameinuliwa, badala ya kuendelea kumshangilia ili aweze kusaidia watu, watu wanazidi kumdidimiza chini ili wamwangushe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hii Zaburi ya kwanza tunaisoma ni kwamba inatufundisha katika maisha yetu ya kutembea hapa duniani tuweze kujua si wote watakaokaa katika maisha yako kwa kuzungumza mazuri tu. Wengine watakaa kwa ajili ya kuzungumza mabaya ili kukuangusha. Haleluya.
Amina.
Na ndivyo binadamu alivyo. Sisi ni wanadamu. Ukisoma kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 19, msomaji naomba nisomee. Ayubu sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 19 ili tuweze kupata somo liende vizuri. Ayubu, mwenye Biblia afungue, sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 19.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Asante msomaji.
Je, hayo mafunjo yamea pasipo matope na Je, hayo mafunjo yamea pasipo matope na makangaga kumea pasipo maji? Yakiwa yakali mabichi bado, wala hayakukatwa, hunyauka mbele ya majani mengine. Ndivyo ulivyo mwisho wa hao wamsahau huo Mungu, na matumaini yake huyo mbaya huangamia. Uthabiti wake utavunjika, na matumaini yake huwa ni nyuzi za buibui. Hata itegemea nyumba yake isisimame, atashikamana nayo isidumu. Yeye huwa mti mbichi mbele ya jua, nayo machipukizi yake huenea katika bustani yake. Mizizi yake huzongazonga chuguu, huangalia mahali penye mawe. Lakini aking'olewa mahali pake, ndipo patamkana na kusema, mimi sikukuona. Tazama, furaha njia yake ni hii, na wengine watachipuka kutoka katika nchi.
Asante msomaji mzuri. Tunarudi pale kwenye Zaburi ya kwanza, tunakwenda katika ule mstari wa 3. Inasema hao watakaojiepusha katika baraza la mzaha watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu wanadamu ni kama mti. Isaya anazungumza maisha na umri wa mtu utakuwa kama mti, na maisha na umri wa mtu utakuwa kama mti kama ukitii na kufuata sheria za Bwana.
Amina.
Si wote wanaoondoka au kufa katika umri wa utimilifu. Wengine wanaondokea hapa katikati chini kabisa kutokutii hili neno la Bwana. Kama Isaya 1:19 anavyosema, ukikubali na kutii utakula mema nchi, bali ukikataa utaangamizwa kwa upanga. Kwa hiyo haya maisha yetu tutakapokubali na kutii katika sheria za Bwana, maisha yetu yatakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Ndio maana amekwenda hata kwa Ayubu, anamuuliza ni kitu gani au mti gani usiopandwa mahali penye matope? Hakuna mtu anaweza kwenda kupanda mbegu mahali pakavu, hakuna unyevu wa mvua. Mahali penye unyevu ndipo panapoleta ustawi, na maisha ya mwanadamu yanatakiwa kila saa yao katika ustawi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona maisha yako hayana ustawi na kila unajitahidi kila itwaye leo hujafanikiwa, jiulize, nenda kwa waonaji. Na waonaji nilisema siku zote, sintaacha kusema, ni hao waliopewa kipaumbele, makuhani wetu. Sisi wachungaji tupo chini ya makuhani, na hawa makuhani huwa ndio wanatuinua na kutufundisha. Nilipita kwenye kanisa moja nikapata watu 20, nikasonga nao mbele, katika kuendelea nikapata watu 70. Lakini kutokana na husuda na roho za watu zilivyo mbaya, wakaona sasa huyu mchungaji acha tumwangushe. Lakini ashukuriwe Mungu, nilikuja kwa makuhani na bado nitaendelea kusonga mbele. Haleluya.
Amina.
Maana watu wana wivu, na wivu kazi yake ni kuua. Mtu yeyote mwenye wivu kazi yake ni kuua tu.
Amen.
Ndio faida ya wivu na ndio hasara ya wivu. Na ndio maana uliona Abeli alimua Kaini, Kaini alimua Habili. Shauri ya wivu tu, ametengeneza sadaka, sadaka ikukubalika, akawa na wivu, Akamuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wivu huwa unaua. Narudi pale kwenye Ayubu. Ayubu anasema mbegu haiwezi kuota mahali pakavu, ni lazima pawe na tope. Na pakiwa na tope hujisonga songa hata katikati ya mawe, inapitisha mizizi kule ili hiyo mizizi iweze kutoa kumea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yako, ukija katika kanisa au umekuja katika ibada kama hapa, jua kuna neno utalipata, na lile neno ukienda kulifanyia kazi, Mungu atakuinua kwa namna moja au nyingine.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Hapa tuna watoto. Kuna wamama huku mwanzoni tulipozaliwa sisi, miaka ya nyuma kidogo, maana tulishapita nusu karne, tuko huku juu kidogo. Namshukuru Mungu. Wale wamama walivyokuwa wanatumia katika kuwanyonya watoto makamasi, kuwaondoa makamasi. Wale wamama ukiwauliza hata hapa leo wapo, walikuwa wanatumia midomo yao kwa ajili ya kupanguza pua zao. Sasa kuna mama mmoja alikuwa anamfanya kazi. Yule mfanyakazi akaangalia mama anachukua mtoto, anamnyonya makamasi, alafu anamweka. Sasa huyu mtoto akafikiria akasema, huyu mama ameshindwa kukata hii pua ya mtoto. Sasa mama amekwenda nje kuosha vyombo. Yule mfanyakazi akangoja, akasema ngoja nimsaidie huyu mama hii kazi ya kukata hii pua. Maana kila saa naona anachukua pua, anachukua mdomo, anaweka kwa mama, anaweka kwa mtoto ili aondoe makamasi. Lakini hakujua kwamba anaondoa makamasi. Yeye aliona kama vile anakata pua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitendo tunachokifanya tukiwa na hawa watoto, waangalie, maana watoto huwa wanajifunza sana. Sasa yule mfanyakazi akamchukua yule mtoto. Alipomchukua yule mtoto akafika kwenye pua akafanya ngati, akatema ile pua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sasa ikawa mfundisho, mama kuja kuangalia ndani mtoto pua imekatika. Matokeo yake anampeleka wapi? Hospitali. Hakukuwa kuweza kutumia hizi zinazo vitambaa. Maana ukitaka kumtoa mtoto makamasi si lazima utumie kitambaa. Sasa wale wa mama hawakutumia kitambaa, walichotumia ni mdomo kwa ajili ya kupanguza pua ya mtoto. Lakini kumbe mtoto pale pale alipokuwa yupo anajifunza mama anafanya nini. Ndio maana hata mama ukikatakata kitunguu jikoni, muangalie sana mtoto. Sio unakatakata tu na kutupa hata nyama kwenye midomo. Mtoto atakuwa na tabia hiyo mpaka mwisho. Na ndugu yangu mimi ambaye ni mama wa baba mdogo, alifanya sherehe yake siku nyingi. Akaniita. Bahati nzuri nikasema mimi leo siwezi kukosa ibada, lazima niende kwenye ibada, nikitoka kwenye ibada ndio niende kwenye sherehe. Maana watu wengine akisikia tu sherehe mahali atakata ibada. Maana kwenye Wafilipi nasema wanadamu wengine wamefanya tumbo lao kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nikatoka kwenye ibada. Kufika kwenye ibada nikakuta vyakula vimeisha, mama amekaa pale, mchungaji umechelewa wapi? Karibu karibu. Nikakaa kama dakika 10 sijahudumiwa. Mama mmoja akasema, jamani mchungaji amekuja, hebu muhudumie. Kabla sijahudumiwa yule mama akajipiga ndani. Alipoingia kule ndani akaleta vipande vya kuku vilivyokaangwa kama vinne. Anakuja anaanza kuangalia sura. Kimoja hapa, anaangalia mwingine, kingine pale, anaangalia mwingine, kingine pale. Mimi nimekaa namwangalia tu. Matokeo yake akatoka mtu mmoja akaenda akachukulia chakula. Nilikuwa na mtoto wangu mdogo last born, sasa hivi amemaliza shule mwaka huu ndio anaingia form 1 mwaka kesho. Naangalia tu. Yule mtoto alivyoona akahuzunika. Alivyoletewa wali na mimi wali, akaniambia baba, kwa hali hii mimi sili. Na mimi kwa kweli saa ile ile nikakata tamaa, nikasema basi kama mtoto mdogo namna hii ameweza kukataa kula wali na wali una nyama, akasema kwa namna hii hapana. Nikamwambia kwa nini Elisha? Akaniambia si umeona nampa yule kuku, umeona nampa yule kuku, umeona nampa yule kuku. Yaani anaona wewe hufai. Kwa hiyo anaangalia wale watu wa ukoo wake ndio anawapa kuku. Sasa hebu niambie, hao watoto wake wakiolewa, wakienda kwa ume zao, watafanya tabia gani? Tabia mbaya. Kwa hiyo wakati tunawafunza watoto, tuangalie tunavyowapeleka. Na wakati unakaribisha wageni, ndio maana Biblia inasema wakaribisheni wageni, maana mtakaribisha malaika pasipo kujua. Na ukarimu, ukarimu unaanzia nyumbani. Nyumbani ina maana unaanzia kwenye moyo, alafu unakuja nyumbani, alafu ukarimu unakuja kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utakuta mche wa sabuni ni shilingi 3,000. Lakini mtu anahubiriwa injili mwaka mzima anashindwa kununua nusu mche kwa ajili ya kumletea mtumishi wake. Shilingi 1,500. Nusu mche, funga kwenye gazeti vizuri. Njoo nao kwa ajili ya mtumishi wako anayekupa chakula cha kiroho. Utashangaa. Unafua nguo wiki nzima au siku tatu. Nusu mche.
Ukiona umepata sana, nunua mche mmoja, njoo nao mkarimu mtumishi wako. Utaangalia baraka utakazoondoka nazo, utashangaa. Ni kitu kidogo umetoa, ni kitu kikubwa umetoa, Mungu atazidisha maradufu.
Amina.
Maana Mungu wetu ni utukufu kwa utukufu.
Amen.
Lakini shetani akikupa 10 anachukua 20. Haleluya.
Amina.
Kuna kijana mmoja amezikwa hapo juzi. Ana miaka 38. Ni tajiri mkubwa. Ana magari fuso hizi zinazoenda semi trailer, zinaenda wapi huko? Zaire wapi wapi. Ni tajiri mdogo. Ana wafanyakazi, ana mpaka mabodyguard. Lakini miaka 38 ameshaondoka. Kwa nini uondoke kabla utimilifu? Haleluya. Inawezekana? Hapana.
Hapana.
Siwezi kulima shamba langu kwa kutaabika alafu wewe uje ule. Haleluya.
Amina.
Hey, unatakiwa kulima shamba ule matunda. Ukifuga kuku ule mayai, ukifuga ng'ombe unywe maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tujifunze sana. Hii Zaburi ya kwanza inatufunza kwamba tusikae katika baraza la mzaha, maana baraza la mzaha kazi yake kubwa ni kuangusha, sio kuinua. Na ndio maana mhubiri nani huyo huyo Mzaburi 118 anasema walinisukuma sana ili nianguka, lakini Bwana akatuinua. Na Bwana atakuinua wakati utakuja kwa makuhani, maana makuhani wana macho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, na kushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba hata neno linaloendelea Mungu kaendelee kulibariki. Bariki kila aliyeingia hapa, ili neno lako lisianguke chini bure, likapate kuinuliwa juu ndani ya mioyo yetu na tukalifanyie kazi, hasa katika msingi hii ya kung'ang'ana katika kizazi hiki cha watoto wetu. Maana msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Endelea kutusaidia Mungu, tukaendelee kukaa na makuhani wetu Mungu, maana wana macho Mungu, na wewe uliwateua kwa ajili yetu sisi pia wachungaji tuko chini ya hawa makuhani. Asante Mungu kwa neno lako, naomba ulibariki. Haleluya, amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mungu ni mwaminifu, watu wa Mungu. Ukikubali na kutii utakula mema nchi. Sikilize kuhani. Haleluya.
Amina.
Amen. Makofi ya nguvu na vigelegele tena. Asante sana. Nitamkaribisha kuhani wa Kristo. Ongeza makofi yako ya nguvu na vigelegele.